Naam, kama mlivyomsikia bingwa wa utabiri nchini na mtaalamu wa nyota Sheikh Yahya Hussein akizungumzia kuhusiana na namna ya kutibu mawe, namna ya mawe yanavyotibu magonjwa mbalimbali. Mimi nilikuwa nataka kuzungumzia somo moja tu, namna ya kujitibu magonjwa mbalimbali kwa kutumia mawe. Kuna kitu kinaitwa chakras. Chakras ni sehemu saba katika mwili ambazo kila sehemu moja ina uwiano fulani katika mwili wako. Kwa mfano, chakra inaanzia chini ya uti wa mgongo na inakwenda moja kwa moja hadi kwenye kichwa, na katika kisayansi au katika sehemu ya sayansi inajulikana kama kunilini, ambayo ipo karibu sana na uti wa mgongo, au umbo la kunilini ni kama gongo vile unavyoliona gongo. Sasa takriban dini nyingi zinaamini uwezo wa tiba za kiimani na za nguvu za nishati zilizopo katika mwili wa mwanadamu, na nguvu hizi hujulikana kama chakras ambazo kama zipo. Sasa kuna sehemu saba kuu za chakras mwilini na sehemu zingine ndogo ndogo kama 100 za chakras. Sasa sehemu ndogo ndogo hujulikana kama meridian na hutumika katika tiba ya matobo. Sehemu hizo au sehemu hizo kuu saba zinahusika na hisia pamoja na imani yako. Kama unavyoona katika hiyo picha, kuna sehemu saba, binadamu amekaa pale. Kuna sehemu kuanzia katika utosi mpaka katika sehemu ya chini. Kila sehemu ina rangi tofauti ambayo inaweza au ikaleta uwiano fulani katika mwili wa binadamu. Sasa tuanze na sehemu ya chakra. Kuna sehemu nyekundu, nasema chakra nyekundu. Hiyo hupatikana juu ya miguu, katika miguu yako. Sasa chakra hii inahusu ulinzi na kusalia kupona, na kazi yake hasa ni kusaidia mifupa au kusaidia neva. Na ukitaka kujua kama una matatizo, basi utaona dalili ya kukosa nguvu au sehemu za uzazi kuwa na uoga uoga kama wewe mwenyewe binadamu namna hiyo. Sasa unapakaa mawe ya nyota ya ruby, mawe juu nyekundu, au kama garnet nyekundu, au marashi na manukato mazuri kama vile kuna marashi yanaitwa pachuli au kuna marashi yanaitwa vetiver. Sasa unaweka mawe hayo juu ya sehemu hiyo ya chakra, alafu unavuta hisia ya gurudumu lekundu linalozunguka kwenda upande wa kushoto ili kusafisha upande wa kulia na kuongeza nguvu katika mwili wako. Picha ndio inaonyesha kama hapo, au mshale unapoonyesha hapo ni sehemu ya pili. Sasa ukienda katika sehemu ya tatu utaona kwamba hiyo ni rangi ya chungwa au marijani. Chakra ya pili wanasema, chakra ya pili ni sehemu ya rangi ya chungwa au ya marijani, na ipo sehemu ya juu ya nyonga hapa katika kiuno juu yake. Sasa chakra hii inahusu mambo ya ngono au mambo ya hisia, na husaidia uhusiano mzuri wa aina yote ikiwemo uhusiano wa pesa. Sasa dalili za udhaifu katika sehemu hii ni maumivu ya mgongo au sehemu ya chini, au matatizo ya mkojo. Wale wana matatizo ya mkojo, watu wengi wanakuwa na matatizo ya mkojo, na uzoefu wa matumizi mabaya, addiction, kama ukiwa umekuwa addicted katika masuala labda ya pombe sana, au katika mambo ya madawa ya kulevya, au uchu wa madaraka. Kuna mtu mwingine anakuwa na addiction ya uchu wa madaraka, kwa maana anataka kila kitu kiwe cha kwake. Sasa ukitaka kujitibu, unapaka mawe yenye rose quartz katika mawe hayo, au jiwe linaitwa carnelian, au marashi ya manukato mazuri kama mlangilangi au waridi. Sasa unaweka mawe yako ya tiba juu ya sehemu hiyo ya chakra, alafu unavuta hisia ya gurudumu lekundu linalozunguka kwenda upande wa kushoto ili kusafisha upande wa kulia, na unatibika katika matatizo yale, kama mshale unapoonyesha namna hiyo. Sasa ile mshale pale unaonyesha chakra ya tatu. Hii chakra ya tatu ni rangi ya njano na ipo juu kidogo ya kitovu, kitovu kile juu kidogo. Sasa chakra hii inahusu matamanio, alafu inasaidia maendeleo binafsi na uaminifu. Dalili za matatizo sehemu hii ni kula kula ovyo, mtu anakula kula ovyo mtaani, au matatizo ya homoni. Mwingine anakuwa mwanamume labda anaota maziwa, au mwanamume anakuwa na makalio makubwa kama mwanamke, zile matatizo ya homoni yale, na matatizo ya mfumo wa kusaga chakula, watu wanakuwa na magonjwa ya acid, au wanakuwa wanachoka choka sana, ndio matatizo yanakuwa yako pale. Sasa pale unachukua jiwe la emerald au citrine au marashi ya manukato mazuri kama vile wanaitwa mlingoras na msandali, alafu unaweka mawe yako na tiba sehemu hiyo ya chakra, alafu unavuta hisia kwamba unataka kujitibu katika sehemu hilo kwenda kushoto kama kulia kama tulivyoelezea, na unapata tiba ya kuondoa tatizo hilo ambalo uliokuwa nalo. Chakra ya nne ni kama unavyoiona pale katika picha. Sasa hii ni rangi ya kijani na ipo kwenye moyo. Sasa chakra hii huwa inahusu hisia na mapenzi na inasaidia mfumo wa mawasiliano, communication katika mwili, na inamaanisha ari kutokana na hisia za kuguswa na uwezo wa kubashiri. Sasa dalili ya matatizo ya sehemu hii ni matatizo ya moyo. Watu wengi wanapata matatizo ya moyo, basi ile chakra inakuwa imeathirika, au matatizo ya kupumua.
au kubanwa na kifua, unasikia kifua kinakubana hasa katika sehemu za juu. Kwa hiyo hile inakuwa ni. Sasa ukiwa na tatizo kama lile, basi namna ya kujitibu, unapakaa mawe yako ya dhahabu au topaz au jiwe la rose quartz au marashi ya manukato mazuri kama vile neroli au machungwa, alafu unaweka yale mawe au unaweka yale marashi sehemu hiyo ya chakra, alafu unavuta hisia kwa ndani kama tulivyoelezea pale, na hiyo inakusaidia kukuondoa katika matatizo yako. Chakra ya tano kama unavyoona katika picha pale, hii ina rangi ya blue na ipo sehemu ya koo, kwenye koo pale. Sasa chakra hii inahusu makusudio na ubunifu na inasaidia namna ya kujieleza na kubashiria umma au kuambia watu mambo yatakayotokea. Sasa dalili na matatizo katika sehemu hii ni kuumwa na koo. Watu wengi wanapata matatizo ya koo au matatizo ya sauti au kusikia au matatizo ya koromeo kwa ujumla wake. Sasa namna ya kujitibu, basi unapakaa mawe ya rangi ya blue sapphire, unapata jiwe la blue sapphire au unapata jiwe la lapis lazuli au unapata marashi ya manukato mazuri kama ubani au uvumba au mrujuani, alafu unaweka juu ya mawe juu yake pale, unavuta hisia vile vile kama tulivyoelezea, alafu ile inakusaidia kuondoa yale matatizo uliyokuwa nayo. Na chakra ya sita ni ile ambayo unaiona katika picha pale, hiyo ni ya rangi ya zambarau na zambarau ambayo ina blue. Hasa blue ipo katikati ya macho mawili, katikati ya macho mawili. Hasa chakra hii inahusu ufahamu na uwerevu na inapindisha nguvu ya kufanya kuwaza na kuweza kuashiria mambo. Sasa kama uko na matatizo, dalili ya matatizo katika sehemu hii ni kuumwa na kichwa. Watu wanaumwa sana na kichwa, au mtu anachanganyikiwa na kuwa mwendawazimu, au unapata matatizo ya macho, kuwa unapata upofu, au kutokuwa na uwezo wa kujifunza. Unakuwa kila ukiwa shule basi huelewi, au unakuwa unaona vitu maruerue tu, au unapata ndoto za kutisha usiku, au hutokuwa na uwezo wa kuzingatia mambo. Mtu akikwambia kitu unakuwa vile, au mtu anakosa nidhamu, kazi yake anakuwa hana nidhamu, anatukana watu bure tu. Sasa ukiwa na matatizo kama yale, jiwe la moonstone au jiwe la clear quartz linakutibu. Sasa au unapata marashi ya manukato mazuri kama vile spikenard, na kuna marashi yanaitwa petit grain, unaweka kwenye sehemu hiyo ya tiba, na hiyo inakusaidia ukisha baada ya kuvuta hisia inakusaidia kukutibu katika matatizo yako. Na chakra ya mwisho hiyo ambayo hiyo kama ulivyoiona, hiyo ni ya rangi nyeupe na ipo juu ya kichwa. Sasa chakra hii inahusiana na msukumo wa kufanya jambo na mambo ya kiroho, na inaongeza nguvu za fikra na utambuzi wa mambo. Sasa dalili ya matatizo sehemu hii ni uti wa mgongo, mifupa na matatizo ya mzio. Sasa ukishakuwa na matatizo katika sehemu ile, sasa unapakaa mawe yenye rangi au unapata jiwe la amethyst au jiwe la almasi nyeupe au marashi ya manukato mazuri kama sweet citrus au marashi ya lawaridi, alafu unaweka mawe yako ya tiba juu ya sehemu hiyo ya chakra, alafu unavuta hisia. Ukishavuta hisia pale, sasa hile inakuletea namna ya kuweza kujitibu, alafu unaweza kujitibu kuondokana na matatizo. Kwa hiyo Sheikh Hussein amezungumzia kuhusu masuala ya mawe, na mimi nimetoa maelezo machache tu namna ya kujitibu kuhusiana na hayo mawe ambayo yanaweza yakakusaidia wewe katika matatizo yako ya kiroho na kimwili.
Na mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi cha Nyota Zenu. Natumai mmeelimika na kuburudika vya kutosha. Kwa muda wote mlikuwa nami Mukhtara Yahya Hussein. Wabillahi taufik.